Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa taarifa ambazo zinasema kuna uwezekano mkubwa akarejea Jangwani kwenye kikosi cha Young Africans akiwa kama mrithi wa Aziz Ki. Na taarifa zinasema ya kwamba kuna chanzo ambaye alizungumza na Mwanaspoti, amesema viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na mama yake Fei TOTO ili awasaidie kumshawishi aweze kurejea kikosini. Sababu ya kufanya hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa Stephane Aziz Ki kuondoka mwisho wa msimu kutokana na ofa iliyokuja mezani. Hivyo mbadala sahihi ni Fei TOTO.
Ukiachana na Mwanaspoti, miongoni mwa vyanzo vyangu pia ambavyo nilivipata wiki iliyopita, inasemekana Feisal Salum amekubali kurejea Young Africans. Nadhani pengine sasa wakishakaa mezani, kwa sababu sehemu yenye nguvu kubwa sana ni sehemu ya mama yake, na kama unakumbuka Feisal kurejea Young Africans ilikuwa sio tatizo, bali mama yake ndo ilikuwa kama ndo shinikizo la kumtoa mwanaye kutoka Yanga na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini sehemu pekee ambayo Young Africans kama kipindi ambacho wanatakiwa kuwa karibu zaidi na mama Feisal ni kipindi hichi kuelekea kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili. Na Feisal anatajwa pia, sio Young Africans tu pekee. Kaizer tayari wamesha attempt mara mbili, nadhani wali attempt kwenye dirisha kubwa la usajili, na sasa hivi inasemekana pia wamepeleka ofa nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo walikuwa wamepeleka kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini ushindani upo mkubwa. Ni jukumu sasa la mchezaji kuhakikisha kwamba ni sehemu gani ambapo anapochagua. Kama Watanzania wanavyopiga kelele kwa baadhi ya wachezaji kama kina Clement Mzize, Stephane Aziz Ki kuanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, nikimuhusisha zaidi Clement Mzize, na nadhani hata kwa upande wa Feisal anapaswa pia kuweza kuliangalia hili mara mbili mara mbili. Na mimi nachokiangalia zaidi Feisal kuondoka Yanga pengine haikuwa ni maslahi, pengine ilikuwa ni ile vita kwake yeye pamoja na Stephane Aziz Ki. Namna gani
Sasa okay, inaweza kwa wakati ule ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi kumchukua Feisal ambaye ana mkataba Azam na yenyewe sio ni kitu cha kitoto ujue.
Yanga wanafanya biashara kwa sababu ukiangalia Clement pamoja na Stephane Aziz Ki, si ndio? Kwa nini Yanga kwanza wamerejea kwa upande wa Feisal Salum? Wameona kuna hiyo nafasi. Na tulikuwa hapa tunazungumza hapa kipindi cha kati mimi na Raymond.
Kwamba Yanga wanaweza wakaspend bilioni 1 kumrejesha Feisal Yanga.
Kuna huo uwezekano kwa sababu Feisal hahitaji muda kwenye upande wa kikosi. Ni aina ya wachezaji ambao akiingia moja kwa moja anakufanyia kazi yako ambayo wewe unaohitaji. Na tumemuona pia Feisal, angalia sehemu tatu ambazo amecheza.
Juma, nimeuliza bilioni 1 ujue.
Uwezekano upo kama mta spend sokoni, mnamuuza Clement Mzize, mnamuuza labda Stephane Aziz Ki, si ndio?
Aziz.
Mnaingiza bilioni 3.
Kwani kwa Prince Dube ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kwa nini msitoe B moja kwa ajili ya mchezaji?
Zaidi ya milioni 700.
Na pengine sio hiyo. Kama Yanga walitoa milioni 700 kwa Azam, Dube walimpa bei gani?
Yaani hiyo ambayo ilizungumzwa. Ambayo ilizungumzwa tu
Kama umesema kama?
So alitoa milioni 700 kwa upande wa Azam.
kwa Azam.
Je, na Dube nao alimpa kiasi gani?
Ili ifike bilioni 1 bado milioni 300.
Sasa kama hapo uko ndo muone sasa hapo, kwa sababu hiyo bilioni 1 ni Azam pekee. Na mkumbuke Azam mwenyewe walishasemaga Feisal thamani yake ni bilioni 2 actually.
Yaani shida, yaani wewe
Hiyo haipo, haitafika.
Yes, ndo nasema mfano, lakini kama haitofika bilioni 2, so we just assume probably watademand kulipwa bilioni 1.
shida, yaani wewe unaona kitu kitakachokwamisha ni nini? Kitakachokwamisha ili deal.
Ni mkataba.
Mkataba alionao na Azam kwamba Young Africans aweze akauvunja kwa kulipa hiyo pesa ambayo.
Yes. I think so. I think so.
Na utakuwa umebaki kwa mwaka mmoja tu.
Yaani Justa, nchi yetu jinsi ambavyo inaenda haswa kwenye masuala ya soka, kama Feisal anataka kwenda kucheza Yanga atacheza regardless ya bei ambayo ipo kwenye mkataba. Hii sio mara ya kwanza kitu hichi kinatokea. Ili yeye kwenda Azam ilikuwa hivyo hivyo mkataba, yani ilikuwa inatajwa kwamba inatakiwa pesa nyingi kuliko ambayo Young Africans alipokea, lakini yale yaliyotolewa tunakumbuka.
Bilioni 2.5.
Hela imetokea pia kwa Prince Mpumelelo Dube kuja Young Africans na imetokea na tumeiona jinsi. Yani ni pale tu ambapo kama Feisal kweli atakubali kutaka kwenda kucheza Young Africans, sioni hata ikifika huko bilioni 1.5, kuna namna tu vitatokea vya kutokea na Feisal ataenda kucheza ndani ya klabu ya Young Africans. Inawezekana hata bilioni 1 isifike. Inawezekana hata kwenye milioni 800, 900 wakapewa na wakasogea pembeni. Lakini Ni rahisi sana kumuona Feisal Salum Abdallah akiwa na jezi ya Young Africans kuliko jezi ya klabu ya Simba.
Okay.
Kama Feisal anaamua kubaki ndani ya ligi kuu ya Tanzania, basi ni rahisi sana kumuona akiwa na jezi ya Yanga kuliko jezi ya klabu ya Simba.
Kwa nini?
Feisal Salum mizizi yake ni Young Africans. Yani na ni sehemu ambayo inaenda kuleta story ambayo ilikuwa imemuondoa, kwa sababu okay, yeye kuna tetesi za ndani ambazo zilikuwa nazungumza kwamba yeye alikuwa anaamini ana deserve better na ana deserve playing game time kuliko Stephane Aziz Ki. Leo hii Aziz Ki anaondolewa ili Feisal Salum arudi. Hii ni story pia ambayo inaenda kutengenezwa, pia inaenda kuleta impact fulani. Kwa nafikiri ni rahisi sana kumuona Feisal Salum akiwa na jezi ya Yanga
Azizi atolewe ili Feisal apate nafasi?
ili arudi.
No. Azizi anatolewa kwa sababu ni ofa zimetoka nje kumuhitaji Azizi.
Ni ofa ambayo Yanga wameiaccept kwa sababu Yanga bado ana
Ni ofa ambayo Yanga ameaccept kama
Yes, like, yani hawamuuzi ili wampate Feisal arudi kwenye kikosi.
mkataba na Stephane Aziz Ki.
Wanamuuza kwa sababu wanaona ni biashara nzuri kwa upande wao.
Justa, wewe sasa hivi ukiambiwa kati ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Abdallah, nani ni namba 10 bora?
Mimi ni Feisal.
Yeah. Ndio hicho Yanga anachokitaka.
Umeona hicho ndio kitu ambacho wanachokitaka.
Yaani kwa mfano
Sio kwamba kwa vile tu ni Azizi anaondoka. Azizi anaondoka na tunapata upgrade ya Stephane Aziz Ki. Umenifahamu in terms of consistency. Sababu tunakumbuka last season walienda down to the wire kwenye kuscore goals, walienda mpaka mwisho, lakini kwenye kuassist Faisal
kwenye assist. Alikuwa na assist nyingi
alimoutshine Stephane Aziz Ki. Alikuwa na assist nyingi kuliko Stephane Aziz Ki, na hilo ndio jukumu mama la kiungo mtengeneza nafasi. This season around mpaka sasa Feisal Salum kasha outshine Stephane Aziz Ki in terms of assist. Kwa hiyo ukiwaweka hawa watu wawili kwenye in terms of numbers, mchezaji bora ni Feisal Salum Abdallah, na hajaonesha kwa msimu mmoja kwamba amemoutshine Stephane Aziz Ki.
na magoli pia.
Kamoutshine kwenye msimu wa pili mfululizo mpaka sasa ambapo ligi ipo mpaka sasa. Na ukiangalia kwenye goals utaignore Justa, sababu goals ni bonus. Kwenye lile jukumu mama la kiungo mshambuliaji, Feisal Salum amemoutshine Azizi.
Hii leo imekuwa tofauti na ile siku imekuwa mabishana na Juma, eh? Yaani leo imekuwa tofauti, eh?
No, sio tofauti. Mimi jukumu mama sio kuignore numbers.
Kwa sababu yani leo ni kama umemweka, okay, umesema ameoutshine Stephane Aziz Ki, lakini ni kama umeweka yani levels, Feisal yupo huku, Aziz yupo hapa.
Si tunaweka numbers. Yaani Justa, mtu akikushinda kitu amekushinda regardless. Yani mimi Usain Bolt alikimbia labda kwa sekunde 15, mimi nilikimbia kwa sekunde 14. Tayari yeye ndo yani yeye alikimbia kwa 14, huko alikimbia kwa 15. Ile ile sekunde moja ndo kasha kushinda.
Labda nimsaidie kitu kimoja Raymond.
Yani hata wangeshinda, yani hata angekuwa Stefan, yani Aziz Ki msimu uliopita ana assist 7, Fei ana assist 8. Ndo tayari Fei yuko juu ya Stephane Aziz Ki.
Ukiangalia kwenye misimu hii mitatu ambayo amecheza Feisal pamoja na Stephane Aziz Ki, msimu ambao wa kwanza Azizi anaitumikia ligi ya Tanzania alimaliza msimu akiwa na goli 6 pekee. Feisal Salum ambaye alicheza miezi 6 alimaliza msimu akiwa na goli 5. Umeona hiyo ratio ya ufungaji ambayo wamekuwa wanakimbizana nayo, lakini kitu pekee ambacho Yanga wanachokihitaji ni kuweza kuboresha kwenye eneo la kikosi chao.
Lakini goals ni bonus, Juma.
Yeah.
Yani goals kwa watu ni bonus tu kwamba okay, nimefunga.
Yaani namzungumza Fei ambaye kacheza miezi 6 na Azizi ambaye alicheza msimu mzima.
Yani let's say msimu umetamatika hapa tap. Labda Azizi kafunga goli 4, ana assist 15. Feisal Salum kafunga labda goli 3, ana assist, kafunga goli 10, ana assist 2. Nani unahisi atakuwa anadaiwa?
Yeah.
Kwamba Azizi ana ngapi?
Yani Azizi kafunga goli 3, ana assist 14 kwenye ligi.
Assist 14, goli 3.
Ehe. Feisal Salum Abdallah kafunga goli 10, ana assist 4. Nani atakuwa anadaiwa?
Sasa hapo namba, yani namba zenyewe kiujumla si zimezidiana.
Let's say basi namba zinashabiana, ila huyu kafunga sana, huyu ka assist sana.
Mimi
Nani atakuwa anadaiwa?
Tuondoka na wewe ambaye kafunga sana.
nitaondoka na aliyefunga sana.
Sio aliassist. Mimi nitaondoka na aliyefunga sana.
Hivi unajua jukumu mama la Feisal Salum Abdallah ni lipi?
Yaani sawa, yani achana na hayo. Yani achana na hayo yote. We know, tunajua kazi ya kiungo.
Kwa hiyo ngoja basi tuseme kwa hiyo mantiki yako ina maana basi hawa viungo
Si tunasema sasa hivi modern football requires everyone to score goals.
ndio maana zile ni bonus. Yaani sasa vile anachokifanya Kapombe sasa hivi. Yaani timu ikisipopata matokeo uwezo ukasema Kapombe kwa nini hukufunga? No. Yaani regardless kwamba hii ni modern football watu watacheza sijui TOTO.